Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amezidi kuwakera mashabiki zake, amezidi kuwakera wananchi wake baada ya kuwa anaonesha kwamba jamani, kama hajali matusi ya watu, hajali kila ambacho watu wanamwambia kwamba bwana hayuko upande wa wananchi. Jamaa yeye ameendelea kuwa busy na mambo yake, na hapa tunavyozungumza ni kwamba ameweza kuposti hizi ni jumbe mbalimbali ambazo mashabiki zake walikuwa wanamwandikia, so na yeye anaziriposti. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram huko utakuta kuna hizo jumbe mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anakuwa anaziriposti za mashabiki wake ambao wanaona kwamba kila ambacho anakifanya kiko sawa. Licha ya watu wengi kuonekana kama hawakubaliani na Diamond Platnumz kutokana na kila ambacho kimeweza kutokea nchini, lakini Diamond Platnumz yeye kuonekana kwamba yuko na mambo yake tu, wala hajali kila ambacho kimetokea, yeye yuko busy kupromote muziki wake. Kuna watu ambao wanaona jamaa yuko sawa, lakini kuna wengine wengi ambao wanaona jamaa hayuko sawa. Sasa Diamond Platnumz anaposti zile caption za watu ambao wanamsupport na kuona kwamba jamaa yuko sawa kuendelea na maisha yake licha hiki ambacho kimetokea nchini. Kuna huyu hapa wa kwanza, yeye alimwandikia Diamond Platnumz role model wa taifa, kaweka emoji ya moto. Diamond Platnumz amekuja na kuiposti hiyo, lakini kuna huu ujumbe pia anasema mtu kwao hachoki kutafuta, mtu kwao hachoki kutafuta. Huo ni ujumbe mwingine ambao Diamond Platnumz kaweza kuriposti. Kuna huyo mwingine anasema our only king Diamond Platnumz. Diamond pia kariposti. Huyu hapa mwingine anasema kwamba very appreciate brother because you work hard na kuwa inspired kwa upambanaji wako. Alafu Diamond Platnumz hapa ameriposti hii na kuja na kusema mtanisamehe, mtanisamehe, manake jamaa anaomba radhi kwa hiki ambacho anakuwa anakifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram.